Waziri akinzana na polisi kuhusu ugaidi.
Hiyo nayo story.
Sasa kumekucha. Namba nipate nukuu zote mbili hapa.
Twende baba.
Nukuu ya waziri na nukuu ya msemaji wa jeshi la polisi Ehe.
kuhusu ugaidi. Neno ugaidi mimi naliogopa.
Waziri wa mambo ya ndani Patrobas Katambi yeye anasema, kimsingi nieleze wazi na muelewe kwamba hatuna ugaidi Tanzania. Hatuna ugaidi Tanzania. Lakini vinaweza kuwepo viashiria vya matendo ya kigaidi kwa sababu ugaidi sio dhana moja tu. Kwamba ugaidi lazima kuwe na hiki. Kuna element of offense. Kwa maana kwamba vile vigezo vya kutenda kosa.
Kishaona
Element of offense.
Kishaona tu umeanza kuchanganyia lugha.
Vigezo vya kutenda kosa.
Kaa kwa kutulia.
Element of offense.
Huyu ni waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Ah.
Sasa polisi wanasemaje wao?
Polisi wanasemaje wao?
Kupitia msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime anasema jeshi la polisi linasema vitendo hivyo pamoja na ushahidi uliokusanywa vinaonyesha kuwepo tuhuma za makosa ya kigaidi, ambapo kwa mujibu wa sheria vitendo hivyo kwa uchache ni pamoja na kula njama, kupanga na kuhamasisha kufanya vitendo vyenye kujenga hofu ili kusababisha hofu kubwa kwa watu.
Kwa hiyo eneo la tofautiana lipi? Huyu kasema
hamna ugaidi.
Nieleze wazi na muelewe kwamba hatuna ugaidi Tanzania.
Nani
Waziri Patrobas, waziri wa mambo ndani.
Katambi. Hatuna ugaidi.
Vitendo hivyo pamoja na ushahidi uliokusanywa vinaonyesha kuwepo tuhuma za makosa ya kigaidi.
Misime polisi.
Na Waziri Katambi na jeshi la polisi ni kwa huu mkinzano, kwa huu mchanganyo, kwa huku kupingana, ni ishara ya kwamba hawana usemi wa pamoja, hawana ndimi ya pamoja. Kwanza licha ya wao kuongea, sisi tunaoona kwa mambo, kwa matukio yaliyotokea, yaliyotendeka na yanayoendelea kutendeka. Je, utatuambia hakuna ugaidi? Kuna viashiria tu. Lakini kwa nini kwa sasa pia mmewabatiza wanaharakati na kuwaita ni magaidi? Ni maswali ya kujiuliza hayo. Maswali ya kujiuliza hayo. Lakini pia yaliyotendeka, yaliyofanyika kwa kina Polepole, kwa kina yaliyofanyika kwa kina Sativa, yaliyofanyika kwa kina Chaula, yaliyofanyika kwa wanaharakati wengine hawa wakina Tundu Lissu. Kwanza Tundu Lissu mngemwacha tu huru kwa sababu yupo. Tundu Lissu tumweke kando, huyo mngemwacha tu huru kwa sababu yupo. Kwa wale ambao hawapo kabisa, kwa hao niliowataja na wengine ambao mnawakumbuka, ambao wananchi mpaka sasa wanawakumbuka, akina Mdude Nyagali na wengine kadha wa kadha, yaliyotendeka, yaliyofanyika yale kiubinadamu, kiutu, je, Sio ugaidi? Au ugaidi wanafanya tu wanaharakati wanaokosoa na kupinga mabaya, wanaokosoa na kupinga yale ambayo mnawafanyia wengine, mambo ambayo nyie msingetamani kufanyiwa, kutendewa, wanaopinga na wanaohamasisha mtende yale ambayo hata ninyi mngependa au mngetamani kutendewa. Je, huo ndio ugaidi? Ugaidi ni kitendo cha kupinga mabaya ama kupinga yale ambayo mnatenda, yale ambayo msingependa ama nyie kutamani kutendewa nyie pamoja na familia zenu, ndio ugaidi. Niongee jambo hili ya kwamba kukinzana huku ni kutafuta namna ya ni ishara kwamba mnatafuta namna ya kuwapotosha, kuwadanganya wananchi. Mnatafuta, nitumie lugha ya Kiswahili vizuri, ya kwamba mnatafuta kueleweka kwa wananchi, kuwasaulisha wananchi yale yaliyotendeka, yaliyofanyika, ambayo kuna watu mpaka leo watu wao au wanaofahamika, watu wao hawapo mpaka leo. Kibinadamu ni hali ambayo inaumiza, inaumiza mno, inaumiza sana. Utaona haiumizi, ni vile tu kama hauna ubinadamu, kama vile tu hauna utu, utaona haiumizi. Lakini kwa tulio na utu, tulio na ubinadamu, tunaona inaumiza sana, inaumiza mno kubaki na nguo na mavazi ya mpendo wako tu, ili hali hayupo, haujui yupo hai ama hayupo hai. Kitendo walichofanywaga kina Roma Mkatoliki ni kitendo cha ugaidi. Yaani hao wanaofanya mambo hasi ndio walitakiwa wawajibishwe, kwa sababu maushahidi ya picha na video yapo kwenye media, gari wanazotumia kubadilisha plate number na namna nyingi kadha wa kadha zinazotendeka na kufanyika. Hizo ndo za kigaidi. Au wenye silaha wanakuja na silaha, wanakuja na silaha za maangamizi. Hao ndo magaidi. Utamhitaji gaidi anayepinga, anayekwenda kinyume cha matakwa yenu? Utamhitaji gaidi ambaye hana silaha, ana maneno tu, yani anatumia kinywa kujitetea, kinywa kupinga, kinywa kuelimisha, anatumia kinywa kupanga, kwa sababu kukosoa ni kupanga, kukosoa ni kutengeneza, kukosoa ni kujenga, kwamba hiki si sawa, tufanye hiki, tufanye njia hii, huenda pengine inaweza kawa bora zaidi ya hiyo mlioitumia. Asanteni kwa kunisikiliza. Nilikuwa nawakilisha tu, nawasilisha tu.